Ushaka kubaho neza muri kino gihe c'ibidambidambi, nimba ushaka kugira itunga nka Salomo, unanijwe n'ingorane zitandukanye, wewe.
Anatupokonya, anapokonya kila mmoja, lakini tunavuna katika jina la Yesu Kristo nguvu zote za giza, mamlaka yote ya shetani tunavuna katika jina la Yesu Kristo. Uonekane Mungu, uonekane Mungu katika mtumishi wako. Baba amesimama, tunaomba, tunamuombea azidi kutenda kama vile Baba upendavyo kugawia watoto wako, utakuwa umefanya vyema. Tunaomba tukijua kwamba utatenda ndani ya jina la Yesu Kristo, ndani ya jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ili tuonane. Nimekuwa nikisikia watu wengi wakisema, wengi walikuwa wanasema,
Benshi bavuga ngo
tunaomba maiki nyingine, zingine ziko hapo. Wale ambao hawasikii Kiswahili punga mikono.
abatumva Igiswahili baduza amaboko.
Yaani hawasikii Kiswahili kabisa.
Abatumva Igiswahili, abatumva Igiswahili baduza amaboko. Abatumva Igiswahili yemwe. Wako wengi,
Wako na wengine wako kule chini.
wako wengi.
Okay. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nimesikia watu wakisema kwamba wamefurahi,
Numvise abantu bavuga ngo baranezerewe
wamemuona Mgogo live,
kandi babonye Mugo amaso ku yandi,
kwamba walikuwa wanamuona kwa mtandao
bamubona ku mtandao canke ku binyamakuru,
na wengine hawakujua kama tunaweza tukaonana hivi live.
n'abandi bari bazi ko tuja kubonana nk'uku.
Sasa wakati nyie mnafurahi,
Iyo munezerewe rero mwebwe,
mimi ndio nimefurahi zaidi,
jewe nanezerewe gusumba.
kwa sababu kila nikiweka mahubiri
Iyo mvuze ubutumwa,
YouTube yangu
YouTube yanje canke ibya mtandao wanje canke Facebook canke TikTok
na Facebook na TikTok inaniambia kuna watu wameangalia.
irambwira ko abantu baravye,
Inasema kuna viewers.
harimo abantu bankurikiye,
Yaani nakuta viewers 10,000, 50,000, 100,000.
abankurikiye 10,000, 20,000 gutyo.
Na mimi nilikuwa natamani niwaone hao viewers.
Nifuza kugira ngo ndababone abo bantu bankurikirana.
Kumbe viewers wenyewe ndio nyie.
Abankurikirana nasanze ari mwebwe.
Kwa hiyo nilikuwa tunaona namba ya viewers, kumbe viewers ni nyie.
Naguma mbona abantu bankurikiye ngira ari benshi, sinamenya ko ari mwebwe.
Kwa hiyo na mimi nimewaona viewers live.
Naje nababonye rero amaso mu yandi.
Hebu mwambie jirani yako, kumbe wewe ndio viewers wa Mgogo.
Mubwire mugenzi wawe uti we kumbe ni ukurikira ukuri.
Wangapi wamewahi kuangalia mafundisho?
Ni bande baravye inyigisho?
Kwa hiyo nyie wote ni viewers.
Mwese rero n'abakurikirana iriya nyigisho.
Alafu hata wale waliosema hawasikii Kiswahili nao wamepunga mkono.
N'abajya bavuga ngo ntibazi Igiswahili baduza amaboko,
Kumbe na wenyewe wanasikiliza.
nabo nyene barumviriza.
Kwa hiyo mimi nina furaha kuwaona viewers wangu.
Jewe ndanezerewe kubona rero abankurikirana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo nataka tuzungumze jambo moja.
Uno munsi reka tuvugane ijambo rimwe.
Najua nimeambiwa wengine wanatoka mbali kidogo na maeneo haya.
Abamwe bavuye hariya, abandi bavuye hano hantu tubaye,
Wengine mmeendesha gari masaa mawili, wengine lisali moja.
abandi batwaye amagare isaha imwe cyangwa amasaha abiri,
Na mnatakiwa pia mrudi,
kandi mutegeza gusubira.
kwa sababu wengine hatuna sehemu ya kuwalaza, mrudi tu.
Hama rimwe na rimwe ntidufise aho dushobora kubaryamika, musubire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na mimi nitajaribu kusummarize kidogo.
Ndagerageza kuvuga mu ncamake bukebuke.
Nafikiri tukifika saa 12 mtakuwa hamjachelewa sana.
Ndiyumvira ko twashika 12 ntizoba muracerwa cane.
Kama mtakuwa mmechelewa ni summarize zaidi, nitumie nusu saa.
Nimba muzaba mwamaze gucererwa, reka nkoreshe basi ngerageze ngabanye cyane kugira nkoreshe isaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliokuja na Biblia
Bajya bazanye Bibiliya
wafungue waraka kwa Waebrania.
barabe hariya mu Baheburayo.
Leo nimekuwa na mafundisho kutoka waraka kwa Waebrania,
Uno munsi nari mfise icigisho kuva ku Baheburaniya cyangwa Abaheburayo,
kwa sababu hata wanandoa tumezungumza kitabu cha Waebrania.
n'abubatse twavuganye ku Baheburayo.
Kwenye ndoa tumezungumza Waebrania 13 mstari wa kwanza mpaka 6.
Yereka abubatse 13 kuva ku murongo wa 17, 16.
Lakini sasa hivi nataka tuzungumze Waebrania 3,
Ngo batuvugane ku Baheburayo 3
tusome ile mistari kuanzia 12
kuva hajya ku murongo wa 12
tufike 15.
gushika kuri 15.
Ile mistari inasema,
Ijya mirongo iravuga iti:
angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tulivyoshikamana, kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
Bene data, nimwirinde ntihagire uwo muri mwebwe agira umutima mubi utizera umutera kureka Imana nzima, ariko muhanurane uko bukeye bicitwa uyu munsi, ntihagire uwo muri mwebwe akomantazwa umutima n'uruhendo rw'icaha, kuko twacitse abasangiye Kristo namba tubangirije rwose ivyizigiro byacu twatanguranye gushitsa kw'iherezo. Bikivugwa ngo uyu munsi aho mwumvira ijwi ryayo, ntimukomantaze imitima yanyu nk'uko mwayikomantaje mu gihe cyo kurasa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nataka nifundishe tu jambo moja,
Ngomba mvuge tuvugane ku ijambo rimwe gusa,
alafu jambo lingine nitafundisha kesho kwa sababu tutakuwepo.
hama irindi tuzorivugana ejo.
Naamini baada ya kesho pia tunaanza saa 8 nafikiri.
Hama ejo ndimva ko tuzotangura saa 8.
Kwa hiyo hata kama una kanisa huko kanisani kwako,
Nimba ufise urusengero ariko urusengero iwawe,
lakini kwa sababu tuko na mgeni kutoka Tanzania,
kubera dufise umushitsi kuva Tanzania,
si wote kesho pia tushiriki pamoja kuanzia saa 8.
mwese nimwoza kugira ngo duhure saa 8.
Kwa hiyo muje wote tushirikiane pamoja ibada ya kesho,
Nimuze mwese dusangire ejo saa 8.
kwa sababu tuna muda mdogo sana.
Dufise umwanya mutoya cane.
Kwa hiyo leo nitazungumza jambo moja,
Uno munsi ngomba tuvugane ijambo rimwe,
alafu kesho nitamalizia jambo la pili.
ejo nzoheraheza ku ijambo rya kabiri.
Wale mnaofuatilia kwenye mitandao,
Bajya muraba ku mitandao rero,
mumeona nimekuwa nikifundisha habari ya kutunza amani kwenye familia,
mwabonye ngene nama nigisha kuzigama mu miryango.
mpaka wengine wanafikiri nafundisha mambo ya ndoa,
Abantu benshi bakaba biyumvira ko nama nigisha ku byerekeye kubaka,
kwa sababu nashughulika na mambo ya familia.
kubera ko ngenda mu miryango cyane.
Na unajua kwenye familia huwezi kuzungumza ukose kumsema baba na mama,
Uriko uravuga ku by'imiryango ntiworeka kuvuga umugore cyangwa umugabo,
kwa sababu hawa ndio chanzo cha familia.
kuko abo nibo batangura umuryango.
Kwa hiyo ninapozungumza familia,
Iyo ndiko navuga umuryango rero,
nazungumza wale wote walioko pale kwenye familia.
mvuga bajya bose bagize umuryango.
Kwa hiyo leo nataka nizungumze jambo moja:
Ngomba mvuga ijambo rimwe uno munsi.
hatari ya kuishi na mtu kwenye familia
Ingaruka yo kubana n'umuntu mu muryango
aliyejitenga na Mungu aliye hai.
yavanye n'Imana nzima.
Yaani hatari ya kuishi na mtu kwenye familia
Ingaruka mbi yo kubana n'umuntu mu muryango
ambaye hana mahusiano mazuri na Mungu aliye juu.
adafite imigenderanire n'Imana nzima.
Hakuna kitu hatari kwenye familia
Nta kindi kibabaje nk'icyo
kama kuishi na mtu ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake.
umuntu adatinya Imana mu mutima wiwe.
Familia nyingi zinateseka
Imiryango myinshi iragira ingorane
kwa sababu wanaishi na watu
kubera babana n'abantu,
ambao hawana hofu ya Mungu ndani yao.
abantu batatinya Imana mu mitima yabo.
Kwa sababu kama Mungu yupo kwenye maisha yako,
Nimba Imana iri mu bugingo bwawe,
atakutengeneza uishi vizuri na watu unaokaa nao.
azokugira neza ubane neza n'abantu.
Nilikuwa nawaambia watu wakati wananipokea pale airport,
Nariko nabwira abantu bariko baranyakira ku kibuga c'indege,
nikasema haya mafundisho tunayokuja kufundisha
aya ibi byigisho tuza kuvuga canke kwigisha
sio tu kwamba tunakusaidia ukaingie mbinguni.
si kugira ngo tubashe kugira ngo wigende mu bwami bwo mw'ijuru.
Niliwaambia mbinguni ni jambo lingine,
Ati mw'ijuru n'irindi jambo,
lakini pia tuko na ajenda nyingine.
ariko dufise iyindi agenda
Mbali na kukusaidia uingie mbinguni,
bitandukanye no kugufasha kugira ngo ugende mw'ijuru.
lakini tunatamani mafundisho haya
Tugomba rero izi nyigisho
yakutengeneze vizuri ili utupe urahisi wa kuishi na wewe.
aguhindure neza, hama ushobore kubaho neza.
Kwa sababu kama tutakaa na wewe huna Mungu ndani yako,
Nimba twokwicarana nawe udafise Imana mu mutima wawe,
watakaoteseka sio mbinguni, ni sisi.
Abazobabara si mw'ijuru ni twebwe.
Kwa sababu sisi ndio tunaishi na wewe.
Twebwe nitwe tubana na wewe.
Kwa sababu ukituambia unatamani kwenda mbinguni, kwanza hata tukikuangalia sura yako
Ntiuvuze uti ngomba kugenda mw'ijuru, turiko turaraba ungene usa,
huna hamu ya kuondoka sasa hivi.
ntufise, ntugomba kugenda ubunyene.
Yaani tukikuangalia huna hamu ya kwenda mbinguni.
Ubunyene ntiwifuza kugenda ubunyene.
Wangapi wanatamani tuwaombee waondoke usiku?
Ni bande bifuza tubasengere kugira ngo uno munsi bahwere?
Ni wawili tu ambao wanataka tuwaombee wafe alafu waende.
Ngo nibajye abantu babiri bavuze ngo bahwere, batatu.
Na inawezekana wamenyosha hawakuelewa swali.
Ngira ngo badugije batatahuye ikibazo.
Nauliza hivi, ni wangapi mnataka tuwaombee muondoke kwenye dunia hii
Ndabaza nti ni bande bagomba tubasengere kugira ngo mupfe ubunyene, mupfe
mukamsubirie Yesu huko?
hama murindire Yesu hariya?
Kwa hiyo ni watu wa ajabu, tangu nianze kuhubiri nimewapata watatu,
Nibo bantu ba mbere mbonye batatu kuva ntanguye kwigisha bamaze ngo dupfe ubunyene.
lakini nitaendelea kuwafuatilia
Abo nzobandanya kubakurikirana.
wakipata magonjwa kama hawataenda hospitali.
Nibagira ingorane kandi bakagwara ko batazogenda mu bitaro,
Wakiambia magonjwa nichukue niende kwa Baba.
babwira ati oh ngwara mfata ngende kwa data.
Na tuwaulize wakati korona imekuja kuchukua watu,
Ndi tubaje ati korona igihe yaza gutora abantu,
hao walionyosha mikono walivaa barakoa au hawakuvaa barakoa?
abo bantu ntibakorora none?
Na hata humo mfukoni inawezekana wana kikadi cha insurance,
Nabo kandi usanga bafise na insurance canke bafise kadi ya insurance.
kile cha matibabu.
Irya kadi yo kwenda kwivuza usanga bayifise.
Maana yake ni kwamba hatuna haraka ya kwenda.
Bisobanura ko ntitwifuza kugenda n'ingoga.
Kwa hiyo kama huna haraka ya kwenda mbinguni,
Nimba utifuza kugenda mu ijuru,
maana yake unatamani kuishi na sisi.
wifuza kubana natwe.
Na kama unataka kuishi na sisi ili tufaidi uwepo wako,
Nimba wifuza kubana natwe kugira ngo tunezererwe na wewe,
ili tuenjoy kuwa na wewe,
kugira ngo tunezererwe kubana nawe,
kitakachokufanya uwe sawasawa
ikizokubwira kubwira ube neza
ni pale utakapokuwa ndani ya Mungu wetu tunayehubiri habari zake.
ni hajya uzoba uri mu Mana yiyo twama tuvuga.
Ni pale utakapokubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ni hajya uzokwemera ko Yesu aba umwami n'umukiza wawe.
Ni pale utakapoishi maisha matakatifu.
Ni hajya uzobana ubweranda.
Kwa sababu tunaposema maisha matakatifu,
Tuvuga ubuzima bw'ubweranda,
hayo maisha matakatifu tunamaanisha nini?
tuvuga iki ubuzima bw'ubweranda?
Unajua watu wanafikiri kuishi maisha matakatifu ni kuwa mpole.
Abantu biyumvira ngo kubana ubweranda no gutekereza.
Unamuuliza mtu, kwa nini umekuwa mpole sana?
Twere kumubajije, twere ko uciye bugufi, ngomba kubana ubuzima bw'igikristo.
Anasema nataka kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu ni kuishi vizuri na sisi.
Kubana ubuzima bw'ubweranda rero ni kubana neza natwe.
Ndio maana Biblia inaposema kuna watu watavikwa taji,
Niho Bibiliya ivuga ngo harimo abantu bazokwambika urugori,
Utavikwa taji kwa sababu ulifaulu kuishi na sisi.
Uzokwambika igisibo kubera ko watsinze kubana natwe neza.
Ukiferi kuishi na sisi,
Ubanye natwe neza,
huo utakatifu unausemaje?
None ubwo unaniwe no kubana natwe, ubwo bweranda buvuga gute?
Kwa sababu tukisema huyu ni mtakatifu,
Tuvuze duti uyu n'umweranda,
maana yake hatuibii sisi,
ntaririmbira twebwe,
maana yake hatembei na wake zetu au na waume za watu,
ntagenda aragendana n'abandi bagore b'abandi, abagabo b'abandi,
maana yake hagombani na sisi.
Ntagira ingorane natwe.
Yaani unapoishi vizuri na sisi,
Ubanye neza natwe rero,
hicho ndiyo kipimo cha utakatifu.
Ico rero nico gipimo c'ubweranda.
Utakatifu haupatikani kwa kuimba tu.
Ubweranda ntibuvana no kuririmba na gatoya.
Utakatifu haupatikani kwa ninavyohubiri kama hapa.
Oya, ubweranda ntibuvana nuko ndiko nigisha.
Utakatifu ni maisha unayoishi na wenzako pale kwenye familia.
Ubweranda n'ubuzima ubana n'abantu hajya mu muryango.
Ndio maana kuna watu tunawaita Wakristo,
Nico gituma hari abantu twita abakristo,
lakini kwa sababu wameferi kuishi na wenzao kwenye familia,
kubera bananiwe no kubana n'abantu mu muryango, imiryango yabo yarabanse.
familia zao zimewakataa. Umewahi kuona mtu anakuja kuimba hapa mbele,
Uramaze kubona umuntu amaze kuza kuririmba hano imbere,
alafu watu wa familia yake wanashangaa,
hama ab'umuryango we bagatangara,
wanasema hivi kanisa limekosa watu mpaka huyo kweli?
abantu bakavuga ati ishengero ryabuze abantu mpakuriya aririmbe kabisa.
Yaani watu wa familia wanasema hivi, huyo anapiga vyombo vya kanisa, hivi wanamjua kweli?
Abantu b'umuryango bavuga ati ariko bamwemeye kuvuza ibitari baramuzi kabisa.
Kuna wengine hata wanapangwa kuhubiri, akisimama hapa mbele watu wa familia yake wanasema jamani,
Harimo abandi bakurikirana inyigisho, iyo ahagurutse ajya imbere umuryango we ukavuga ati yemwe,
yaani mchungaji amekosa watu mpaka tuwekee shetani yule kweli?
ati umukozi w'Imana yabuze umuntu yigisha mpaka ashiremo shetani.
Yaani unashangaa mtu anahubiri watu wa nyumbani mwake hawaitikii amen.
Umuntu akigisha abo mu muryango we bakati ko bikose sivyo.
Wale ambao hawamjui ndio wanaitika amen.
Bajya batamuzi nibavuga ngo amina.
Wale wa nyumbani mwake wanasema shindwa shetani.
Abajya bo muhira bakavuga ati shetani tsindwa,
Maana ameferi kuishi na watu wa nyumbani mwake.
kubera yananiwe no kubana n'umuryango wiwe.
Yaani watu wa nyumbani mwake wanamuona ni mpagani.
Abo mu muryango wiwe babona ko ari umupagani,
Alafu hapa kanisani tunamuona mtu wa maana.
hano tukabona ko ari umuntu w'agaciro.
Hapa kanisani tunampa na Bwana sifiwe.
Hano mu ishengero tukavuga tuti Bwana wetu asifiwe.
Hapa kanisani tunampa aombe.
Aha mu ishengero tukamuhereza agasenga,
Hapa kanisani anaimba na kucheza.
araririmba agaceza agatamba.
Lakini kule nyumbani walishamfuta
Hariya muhira baramaze gucisha umurongo, kubera imibereho abayeho muhira
kwa sababu tabia anazoishi nyumbani hazina picha ya Ukristo kabisa.
ntizerekana ubukristo na gatoya.
Lakini akiwa hapa ni mtu wa kupretend na kudanganya watu.
Ariko ari hano ni umuntu wo kwigerageza hamwe no kubesha abantu.
Akiomba hapo utasikia na mkanyaga shetani.
Ariko arasenga kumva ariko arahonyora shetani.
Shetani mwenyewe anasema he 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 he.
Shetani akavuga ati hey, ibyo uriko uragira ni biki?
Anasema usinikanyage.
Reka kumponyora.
Endelea kukanyaga, mimi utanikuta nyumbani.
Bandanya umponyora muguza kunsanga muhira.
Maana kule nyumbani sikanyagwi.
Hariya muhira simponyangwa, hariya muhira nta kusenga, hariya muhira nta jambo.
Maana kule nyumbani hakuna maombi. Kule nyumbani hakuna neno. Yaani kuna watu ni Wakristo wakiwa kanisani,
Hariya abantu ari abakristo iyo bari mu rusengero,
lakini kule nyumbani hakuna kuabudu.
hariya muhira nta gusenga, nta guhimbaza, nta jambo,
Kule nyumbani hakuna neno. Kule nyumbani hakuna maombi.
nta masengesho imuhira.
Kwa hiyo wanaukuta Ukristo kanisani.
Bagasanga ubukristo rero mu ishengero.
Lakini kama unatudanganya hapa kanisani,
Nimba uduhenda hano mu rusengero,
alafu kule nyumbani Ukristo haupo, hivi unayemdanganya ni nani?
hariya muhira ata bukristo buriho, uriko urahenda ninde?
Ndio maana mwandishi wa Waebrania anasema, ndugu zangu, asiwepo mmoja wenu mwenye moyo mbovu
Umwanditsi wo muri Baheburaniya yavuze ati ntihagire umuntu rero w'umutima ugumye ku Mana ye
wa kujitenga na Mungu aliye hai
yitandukanije n'Imana nzima,
kwa sababu ya udanganyifu wa dhambi.
kubera ko gukora icaha.
Kwa hiyo ninapohubiri hapa, ninahubiri utakatifu kwenye maisha yetu ya familia.
Iyo ndiko nigisha hano rero, nigisha ubweranda mu muryango,
Nataka Mungu aonekane kwenye familia zetu.
ngomba Imana ibonekane mu miryango yacu,
Nataka Ukristo wa kweli uonekane kwenye majumba yetu.
ubukristo bwacu buboneke mu miryango yacu, mu nzu zacu.
Kwa sababu tukiishi na wewe ambaye huna Mungu ndani yako, watakaoteseka ni wanafamilia.
Nitwabana nawe udafise Imana mutima wawe, abazogira ingorane n'abo muryango.
Hebu niambie, Mtu tunasali naye hata makanisani,
Mbwira, Aha turasenga hamwe mu rusengero,
alafu kumbe ni mlevi cha pombe.
Hamubona we akaba ari imborerwa ya mbere.
Sisi hapa kanisani hatuna shida,
Twebwe no mu rusengero nta ngorane twifitiye.
kwa sababu unakuja hapa umepiga mswaki,
Uza hano mu rusengero wamaze kwiborosa,
umekuja hapa uko sawa.
Uza hano uri neza.
Lakini wale wa nyumbani mwako sasa ndio wanateseka na mapombe unayokunywa,
Bariya bo muhiri wawe rero nibo bagira ingorane n'inzoga ugenda unywa,
ndio wanapata tabu na miharufu unayonuka huko nyumbani,
nibo bagenda bumviza kaya kanuko k'inzoga,
ndio wanateseka na matumizi yako mabaya ya pesa.
nibo bagira ingorane n'ingo ukoresha amafaranga nabi.
Yaani pesa badala ya kunufaisha familia
Aho amafaranga yofashije umuryango
zote zinaishia kwenye ulevi na mambo ya ajabu.
hama yose agahereza hariya mu kunywa n'ibindi.
Ngoja niwaambie ukweli, kuna watu wanasema, mchungaji, kwa nini unasema hivi?
Reka nababwire ukuri, hari abantu kubera iki umukozi w'Imana uvuga uko?
Unajua, tuseme ukweli, kuna watu historia yetu
Reka tuvugishe ukuri, hariyo abantu turabya kahise kacu, iyo twavuye,
tulikotokea, tumetoka kwenye mateso sana,
twavuye mu ngorane nyinshi,
tuliishi maisha ya tabu.
twabaye mu ngorane,
Kuvaa kwetu kulikuwa kwa tabu,
twari dufise ingorane mu kubaho kwacu, kwari kubaho twari dufise ingorane, kuryama byari bigoye,
kula kwetu kulikuwa kwa tabu, kulala kwetu kwa tabu, kila kitu kilikuwa shida.
ibyo ari byo byose byari bigoye.
Ashukuriwe Mungu ambaye ametenda muujiza, ametufungulia milango.
Imana ihabwe icubahiro. Imana yakoze ibitangaza, yatwugururiye imiryango.
Tumekuja hapa Marekani, ndio wengine tumeanza kujifunza kuendesha magari Marekani.
Twaje hano muri Marekani, niho benshi twatanguye kwiga gutwaza imiduga hano muri Marekani.
Wengine tumejifunza kula sausage na burger Marekani.
Hano twatanguye gukoresha isosi ikorera neza,
Wengine tumezijulia perfume Marekani.
hama twatanguye kwica perfume hano muri Marekani,
Wengine tumeyajulia mafuta mazuri Marekani.
amavuta meza moterana hano twabiguze muri Amerikani.
Maana kule tulitoka tulikuwa tunapaka mafuta ya mugando.
Hariya twavuye twisiga ry'amavuta asanzwe,
Yaani tulikuwa tunaishi maisha ya shida.
twaba mu buzima bugoye,
Lakini tumefika, Mungu ametuleta nchi ya ajabu.
ariko Imana yatuzanye mu gihugu gikomeye.
Hivi kuna wakati ukiendesha gari lako unajisikiaje?
Ariko uratwaza igare wiyumva gute?
Yaani kwamba na wewe umezijua na taa zile za barabarani.
Nawe watangwe kumenya ajya amatara kw'ibarabara,
Kwamba na wewe unaweka namna hii afu unaendeshea mkono mmoja.
nawe ugatangwa gushira ku gukora utwaza uko,
Yaani na wewe unabonyeza kale ka TV ka kwenye gari unachagua nyimbo.
nawe ugatangwa gushirako indirimbo mu igari
Yaani na wewe umeconnect simu yako na Bluetooth, unaongea kupitia spika za gari.
ni simu yawe, nawe washyize muri Bluetooth mu igari, hama ukagenda ukoresha iyo speaker cyangwa utwaza,
Yaani na wewe unachagua magari.
nawe ugatangura gutora igare ugomba,
Unasema leo niende na hii au niende na hii.
nge ntwaze iyi canke ntwaze iriya.
Kutoka kusukuma baisikeli yenye pancha kuja kuchagua magari ya kuendesha.
Hariya wahora utwaza ibasikeli yatobotse,
Kuja kuchagua magari ya kuendesha.
hama ucuraza utora amagare yo gutwaza.
Kutoka kupikia kuni na mkaa,
Uvuye hariya gucana ukoresha inkwi n'umukara, hano ukoresha ishiga ngo hwa, hama indya zigatekwa.
leo unawasha tu paa, chakula kinapikwa. Kutoka kumulika na vile vinani vya moto,
Wakoresha ya makoroboyi,
siku hizi unagusa ukuta tu paa.
hariya uca ufyonda kariya tuyo.
Yaani Mungu ametutoa mbali,
Imana yadukuye kure,
ametuleta hapa kwa njia za ajabu.
yatuzanye hano mu nzira ikomeye cyane.
Nilikuwa nawaambia wenzenu huko
Nariko ndababwira bagenzi banje hariya,
kwamba wengine hata kuja hapa
abenshi no kuza hano ububeshi bwinshi bwarakoretse.
uongo mwingi ulitumika. Hata kwenye fomu tulijaza uongo.
Ni ku mafomu canke twaravuze ububeshi.
Wengine tulijaza wazazi walikufa wote,
Benshi twaravuze ngo ababyeyi barapfuye kandi bariho,
kumbe nao wanaomba kuja.
kandi ngo tuze hano.
Wengine tulijaza uongo kwamba natafutwa, nataka kuuawa, kumbe hamuna.
Benshi twumva ngo ndi bariko barampiga kugira ngo banyice.
Lakini pamoja na uongo uliojaza,
Ariko nubwo wagize ububeshi ukuzuza bijya,
Mungu alijua nia yako ni nini.
Imana yari izi intumbero yawe ni iyahe?
Mungu alijua nia yako sio kuja kuua watu.
Imana yari izi ko intumbero yawe atari iyo kuza kwica abantu.
Mungu alijua unakuja kutafuta maisha yako na ya ndugu zako.
Yari azi ko uze kurondera ubuzima bwawe n'ubwa mugenzi wawe.
Fomu zako za uongo uongo
Ifomu zawe z'ububeshi rero
Mungu akazifunika hivyo hivyo zikabarikiwa.
Imana iremera ziremegwa.
Yaani ukapita hivyo hivyo, leo uko hapa.
Urarengana none ubu uri hano.
Na mimi nikutangazie, shetani asikushitaki
Reka nakubwire shetani ntakurege
kwamba Mungu amekusamehe, anza ukurasa mpya.
Imana yarakubabariye, tangura bisha rero.
Yaani Mungu alifungua milango wewe ufike hapa.
Imana yarugura imiryango kugira ushike hano.
Yaani alikutoa kwenye maisha magumu ili ufike hapa.
Yagukuye hariya mu ngorane kugira ushike hano.
Sasa kinachonishangaza, yaani baada ya kufika hapa, badala ya umwabudu Mungu katika roho na kweli,
Ikinangaza rero, tumaze gushika hano cyangwa umaze gushika hano, aho ko duhimbaza Imana mu mpwemu no mu kuri,
wengine ndio wameacha kanisa kabisa.
abamwe baramaze guta amashengero,
Wengine walikuja sio walevi, siku hizi cha pombe kweli kweli.
bamwe ntibaboregwa ariko uno munsi ni imboregwa,
Wengine walikuja watakatifu, siku hizi ni malaya, mpaka shetani anamwambia
bamwe barabagorotsa uno munsi n'abamaraya.
pamoja na ushetani wangu.
Bavuga ko bati ngo nubwo ari na shetani wanje,
Shetani anasema hapana, wewe umeni overtake.
ati shetani akavuga ati oyaye wewe wantwaye ibyanje byose.
Yaani kuna vitu unafanya hata mimi shetani umenizidi.
Hari ibyo ukora ukarenza na shetani.
Unajua kuna watu wanafanya vitu mpaka shetani anasema du.
Hari abantu bakora ibyaha magana shetani akavuga ati ariko
Yaani mpaka shetani anasema huyu ndio alistahili kuwa shetani.
ati uyu niwe yari akwiye kuba shetani.
Kwa sababu shetani dhambi aliyoifanya ni moja tu.
Satani icyo yakoze ni kimwe gusa,
Dhambi ya shetani ilikuwa kutamani kiti cha mzee,
yagombye gutwara burya burongozi
ili na yeye akalie kidogo pale kwenye kiti cha mzee.
kugira ngo nawe nyine yicare hariya hejuru.
Mungu akasema ungefanya dhambi nyingine ningekusamehe, ila kiti changu.
Ati Imana yavuga ati wakoze byinshi ndakureka ariko ibi.
Kwa hiyo kuna watu ambao ulitegemea
Harimo abantu rero wari wizigiye
kwa jinsi Mungu alivyomtendea maajabu mpaka amefika hapa Marekani, ungetamani unimuone anaishi maisha ya kiroho.
nk'uko Imana yagukoreye ibitangaza amaze gushika no muri Marekani, Wabona wifuza kugira ngo ubone ari muri mpwemu, umubona ari mu mpwemu ariko arasenga,
Ungetamani muone mtu wa maombi. Ungetamani muone mtu wa ibada.
ari umuntu asenga Imana,
Lakini sasa yuko busy.
ariko uno munsi ari bizi canke afise ibimugora.
Ni kweli tunapaswa kuzitafuta dola,
Ariko dutegereza kurondera amahera n'ibyo canke amadolari,
lakini zisikutenge na Mungu aliye hai.
ariko ntibiguteranya n'Imana nzima.
Yaani ibada kiwe kipaumbele chako.
Amasengesho aba imbere canke kugenda gusenga kuba imbere.
Ukifikiri utatafuta dola kuwazidi wazungu,
Uriyumvira ko ushobora kurondera amafaranga gusumvya abazungu?
wazungu wamezaliwa nazo
Abazungu bavukanye amahera, n'uno munsi bacarondera, Bapfa kandi bakiyarondera.
mpaka leo wanazitafuta na wanakufa wanazitafuta. Kuna watu hapo mmekaa zaidi ya miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Harimo abana bakuvya mu myaka 5 gushika kuri 10 babaye hano.
Si saa hizi ungekuwa umenunua ndege.
Ntuba bamaze kugura indege none?
Si saa hizi ungekuwa umenunua siti moja ya kwako wewe.
Ntuba bamaze kugura basi aho ushobora kwicara wewe?
Na wazungu walivyo na akili nyingi.
Abazungu ngo bafise ubwenge bwinshi,
Ulipofika hapa wamekutwisha madeni.
abo bagize bagukoreye imitwaro canke amadeni.
Yaani ukiangalia gari lako deni.
Uguze igare ryawe ni deni,
Ukiangalia nyumba unayoishi deni.
inzu uri kubamwo ni deni,
Yaani madeni kila kona.
amadeni rero ahariho hose.
Alafu na nyie mnavyopenda kujificha ficha,
Mwebwe uko mukunda kwinyegeza rero,
mkipiga picha mnatuma Afrika, mtuambie ukweli.
Mugaca mugira amapica ngo pye, mugaca muturungikira ntimutubwire ukuri.
Yaani unasimama kwenye gari alafu unasema hii gari yangu.
Ugaca uhagarara impande y'igare ukavuga uti ni rwanje rero,
Unasimama kwenye ukuta wa nyumba unasema hii nyumba yangu.
ugahagarara impande y'urukuta canke y'igisoro uti ni rwanje.
Watu wa Afrika wanajua una magari, una nyumba.
Abo muri Afurika bakavuga turafise igare, ukafise n'amazu,
Hawajui vyote hivyo ni madeni.
ivyo byose n'amadeni.
Ndio maana wakiwaomba hela mkiwanyima wanasema wanatunyima wakati wana hela.
Iyo mufise amafaranga babasaze mukabima bavuga ati batwimye bafise amahera.
Ngoja niwaambie Waafrika mnaoniangalia kwenye mtandao,
Reka nababwira abafurika mumbona hajya ku mitandao, aba bantu mubona bose
hawa watu mnawaona hapa, waombeeni sana.
mubasengere rwose.
Wakisema hawana hela, waelewe hawana hela.
Bavuze nta mafaranga bafise, batahure nta mahera.
Wakisema nipe muda kidogo, waelewe.
Bavuze ati mu mwanya mutoya batahure.
Haya magari wanaopiga nayo picha mengi wanadaiwa.
Ibi byose bagenda bifotoranya byinshi n'ibyo basabwa.
Hizi nyumba wanapiga nazo picha nyingi za madeni.
Ibi byose bagenda bifotoza ngo ni iby'amadeni.
Kwa hiyo wasiwatishe na magari, hawa ni wana madeni.
Aba ni ab'amadeni, ntibabahende n'amagare ngo bafise.
Wakikutumia dola 50 mshukuru Mungu.
Iyo bakurunga idora 50 shima Imana.
Wakikutumia dola elfu ngapi mshukuru Mungu.
Iyo kurungiye angahe, shimira Imana.
Usiseme amenitumia dola 200.
Usuba bati mbe yanungikiye amadolari 200.
Hizo zenyewe wamejinyima sana,
Aho nayo nyene yigoye,
kwa sababu watoto wanatakiwa kusoma, umeme unamtafuta, gesi inamtafuta, matibabu yanamtafuta, gari lake linatakiwa insurance, afya yake anailipia.
abana bategereza kugenda kwiga, hama amatara aramurondera, ugucana gesi biramurondera, kugenda kwivuza biramurondera, igari rirarondera uburinzi, aka byose.
Alafu watu hawawajui hivyo.
Abantu ntibatahura ivyo.
Ngoja mimi niwasemee kwa niaba yenu.
Reka ndabavugire rero mwe.
Nimba ushaka kubaho neza muri.